Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwenye filamu kidogo kama umemute hivi au tunasema umeweka pause, if not stop. Shida ni nini?
Of course mimi napendaga nikipata kitu kipya ndo nitoe. Mbona mwezi huu, mwaka huu mwezi wa 4 nimetoa movie inaitwa Ulingo wa Moto. Ya ni vijana wapya nimewaleta na mimi mwenyewe nikiwemo humo, wao kwenye sehemu ya kufight, na hata ukiingia katika YouTube utaona, hata ukiingia katika account yangu ya Niva Super Marioo ukisema uangalie utaona kuna clip nyingi nazirusha za kuhusiana na huyo Bavo ambaye nipo na kampuni yangu ya King Media. Sija mute, ila mimi napendaga nitoe story mpya, so sipendi kitu nitoe ili mradi nimetoa. Kwa sababu unajua Watanzania washazoea kwamba Niva akikaa na Riyama maybe ndo movie inakuwa hivi. Lakini Niva labda akicheza series labda na Nikita au nani ndo series inakuwa hivi. No. Ili sanaa ikue wanahitajika waigizaji wapya waje. Na waigizaji wapya waje, wasije na story za zamani, waje na story mpya, waje na ujio mpya. Ndo maana ya kwamba lazima tupate sehemu ambayo kitu kizuri, sehemu nzuri, story nzuri, production nzuri, makameramani wazuri, magraphics wazuri. Tunapata kitu kizuri kipi ambacho Dar es Salaam itajivunia au Tanzania itajivunia.
Exclusive leo umetusanua kwamba wanataka pia kuingia kwenye muziki. Iko serious kiasi gani hii?
Bwana, mimi before mimi na ule Kaptula, ndio maana nilivyosema pale awali kwamba mimi na ndugu yangu yule, ina maana kwamba tulianza kwenye music wote kwa producer wetu anaitwa Kameta Kinondoni nyuma hapo, mpaka tukawa tunamfutaga kule Oysterbay. Si umeelewa? Hiyo nazungumzia 2000, 2001, 2002. Kabla ya kuigiza sisi tulikuwa na wanamuziki. Kwa ma producer wakubwa kina P-Funk, kina Majei wenyewe wanajua kama sisi tulianzaga wapi. Yaani tuliingia huku kwa bahati mbaya tu, lakini tukajikuta ndo tusuo letu kwa sababu Mungu alitupangia huku huenda sio kule. Kwa hiyo ndo maana nikasema na kuna ngoma zangu nyingi sana nimezirekodi nyingi, kama ile niloimba pale nimerekodi since miaka mitatu nyuma iliyopita, na video nimefanya, nina vitu kibao ambazo nimevifanya na hadi nikaa nimesha launch sehemu kibao na show nikafanyaga. Kwa hiyo mimi nimeanza kwenye music before movie. Kwa hiyo sasa hata ukiona movie yangu inatoka, kama ni movie yangu ya Marioo, ina maana kwamba nyimbo zilizoimbwa mle zote niliimba mimi. Si umeelewa? Movie yangu ya Tabu Kiboko, Tabu ya Koreana, movie yangu ya Gubula Mume, zile nyimbo zote nimeimba mimi mwenyewe. Si umeelewa? Kwa hiyo kwamba muziki naujua na uelewa, muziki ni kitu ambacho nakipenda, ila sasa nakosaga muda niseme nafanya hivi, nafanya hivi, unajua kuna vitu fulani kwa unavyohofia. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwamba nafasi ninayo, kwa sababu kuna vitu vingi hapa viliingilia kati hapa kama kitu design vikawa kama vimenivuruga hivi na vitu gani. Lakini sasa hivi nafasi ninayo kufanya chochote kwa wakati wowote. Yeah, na maana sasa nitazindua, kama unazindua nani Zimwa, basi katika uzinduzi wako wa Zimwa mimi nitaleta video ili kuongeza content kwenye ile siku. Nitaleta video yangu ya nyimbo hii kuizindua kwa mara ya kwanza. Yeah.
On point sana. Msanii gani ajipange sana? Yaani yuko pale lakini ukiingia anatoka pale.
Of course kwamba mimi sitaki msanii yote atoke. Wala sitaki msanii yote.
Yani anaweza akakupisha. So unajua kutoka kwenye game, yani akakupisha kwamba hii yangu hii.
Hapana, hapana. Yaani uzuri wake mimi sifanyi muziki kiushindani, ndio hivyo. Maana watu wengine wananiambia Niva mfanya muziki kiushindani au fanya movie kiushindani. Unaona kuta movie fulani katoa, naye toa basi movie. Naambia kila mtu atoe kwa wakati wake, kwa sababu mimi najijua ninapoingiza kitu sokoni huwa kinakuwa kina link vipi ama kina trend vipi ama kinaenda vipi. Najua mwenyewe na nyota yangu ya Crazy ikoje. Kwa lazima tuendelee, watu wasiondoke, watu si wasikimbie, si kusema eti labda Niva ndo anakuja sisi wengi tutakosa nafasi au nini. No, mimi napenda kumuona Shilole akiwepo katika music, napenda kumuona Snura akiwepo katika music, napenda kumuona Alikiba, napenda kumuona Diamond akiwepo kendo kwenye music na wanavotoa watoto wapya, mimi napenda sababu tunapata ladha tofauti tofauti, akina Mbosso, akina nani, mimi napenda, akina Aslay mdogo wangu wa damu, mimi napenda. So umeelewa? Kwa kiasi kwamba mimi napenda wanamuziki wao wengi, kwa sababu wenzetu mbona Nigeria wanamuziki wao wako wengi na wote wanafahamika na wote wana hit. Hicho tu.
Na tunategemea pia unaweza ukatoka collab hapo ya Niva featuring Nay wa Mitego.
Yule hapana.
Hapana kwamba ajui au
Hawezi kuimba yule, hawezi kuimba.
ajui kuimba ne.
Hawezi kuimba. Mimi napenda mtu anajua kuimba. Yule hawezi kuimba. Yule hawezi kuimba. Yaani hata nikisema nifanye naye ngoma naye naweza nikamfunika vibaya, mnafunika nimuaibisha. Yaani kama anaweza atafute beat, aingize mistari anajua yeye, afu mimi nikulipue tu usingizini bwana Niva, njoo kae hapa basi kidogo upitishe mistari yako bwana. Afu uone mimi nitakachokifanya. Sasa kama mimi naweza kuigiza sauti yake afu yeye hawezi kuigiza sauti yangu, huyo mtu anaweza akashindana na mimi kimuziki akafanya collab na mimi. Kama atataka aeke mpunga mezani kwanza, sendagi bure bure. Najua nenda kuifanya ngoma itaenda kukiki zaidi ya kiki.
Ila on all nampenda sana Imachogo.
Ana lebo yule jamaa akiko sign Free Nation.
Ni fresh tu. Sasa sina niwindaga siku zote. Siku zote ananiwinda niingie Free Nation, lakini ndo hivyo tena. Mafahari wawili sisi hatuwezi kuishi zizi moja. Imachogo, Imachogo, Niva Super Marioo, Niva Super Marioo, lakini kiukweli kabisa nampenda, namheshimu, naheshimu kazi zake. Yaliyopita amepita, tunaganga yajayo, lakini kwenye kuimba wenyewe anajua mimi naimba kuliko yeye. Kwa hiyo kwenye show swala la music hilo ni soko jingine baina ya mimi na yeye. Yeye anachana, mimi naimba, mimi nachana, yeye hawezi kuimba. Alafu mimi nina sweet vocal ambayo watoto wa kike wanaipenda man. Niva Super Marioo baba baba goddamn nigga usilete maswala mantede sede mede plede wewe.
Bwana hivyo, asante sana kwa time yako, lakini tuna wind up na kushikisha mic ya SamMisago. Unanipigia hata mistari mitatu tuamini kwamba kweli ukiingia kwenye muziki, naye anasubiri.
Wataka niimbe, wataka nichane?
Wewe tu.
Sinichukulie poa kwa kuona ni jua, naweza nikakuzingua kukiwa hujategemea. So nashika manati porini kumsaka nyoka, kifaranga cha kuku wayo kichinja kwa shock. Ujio wa mawio man, sio ujio wa machweo. Katokomezo mimi man, leta maendeleo. Wazo la juzi na la jana man, tofauti na la leo. Sasa piga tena piga sek nigga man. Mi ndo Niva Super Marioo. Toto zuri round time man, say yeah yo. Kimona Sister Duka pendeza jue ni mimi. Halafu man kwenye kitanda ni jamini. 6 kwa 6 alafu nini kwa nini? Tumia pesa mimi natumia ulimi, yani deki.
Asante sana kwa time yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.